Okay, mambo vipi mtazamaji wa chaneli hii ya Richsports? Ni channel ambayo inajihusisha na masuala ya michezo na wadau wa burudani, wadau wa kandanda, basi wanajongea jongea hapa ndani ya Richsports. Na leo tumekuletea update ambayo ni mpya na itakuwa ni furaha kwako kwa wewe shabiki wa Yanga kindakindaki, kwa maana msemaji wa Yanga, kwa maana msemaji wa klabu ya Yanga namzungumzia Haji Sunday Manara ameachiwa huru. Hii ni habari nzuri na habari ambayo itakufurahisha wewe mwana Yanga na itazua maswali kwako kwa mwana Yanga na kwa mwingine ambao anashabikia mziki mzuri. Kabla sijakupa update hapa ambayo ina trend sana katika mitandao ya kijamii, cha msingi tu subscribe, share, comment, utakuwa umetisha zaidi, lakini pia bila kusahau kulike. Lakini pia ukisubscribe pale ile maandishi ni mekundu, ukibonyeza subscribe itabadilika kuwa mekundu mpaka kuelekea kuwa meusi, na utabonyeza kengele. Hapo utakuwa umeshajiunga na familia bora ya wana wa Richsports, na tuko hapa kwa ajili ya kukupa ile ambayo lime happen this time around. Sasa kubwa zaidi tunakujuza issue kubwa ya Haji Sunday Manara. Haji Sunday Manara amefungiwa. Of course Haji Sunday Manara ni msemaji wa klabu ya Yanga. Msemaji wanamuita sasa hivi kwa jina la Bugatti. Bugatti. Sasa msemaji wa Yanga huyu Haji Sunday Manara amefungiwa, na nia madhumuni kufungiwa kosa hilo ni issue ambayo alikuwa na mkwaluzano na rais wa mpira nchini Tanzania, kwa maana nazungumzia TFF Wallace Karia. Sasa mzozano ulikuwa mkubwa sana na issue kubwa ilikuwa ni katika mchezo wa finali ya kombe la Azam Sports Federation, yani FA, kati ya Yanga dhidi ya Coastal Union katika dimba la Sheikh Amri Abeid jijini Arusha. Sasa mzozano ulikuwa mkubwa kweli na issue kubwa na video ambazo zimesambaa ikimuonesha msemaji huyo wa Yanga Haji Sunday Manara wakirushana maneno na rais wa mpira wa TFF Wallace Karia wakiwa katika jukwaa kuu na baadhi ya viongozi wa serikali wakiongozwa na Waziri Ummy Mwalimu. Mzozano ulikuwa mkubwa na ilisemekana kwamba Hajimanara alikuwa ni kama ana shout fulani kwa ana shout kwa kelele zilikuwa nyingi sana. Alisema kwamba rais wa TFF kwamba hawezi kumfanya chochote. Sasa hicho kitu bwana kimekuwa kimezua gumzo na kamati ya maadili ya TFF, kwa maana tunazungumzia TFF hapa ni chama cha masuala kabisa ya mpira, kwa kila kitu pale kinapatikana TFF. So walikaa chini wakazungumza vitu vingi. Sasa ikasemekana kwamba Hajimanara amekuwa ana utovu wa nidhamu, kwa maana amemshushia hadhi rais wa mpira nchini Tanzania bwana Wallace Karia. Sasa Hajimanara ameona kama mzozano ulikuwa mkubwa sana, akaamua aende kuomba msamaha kwa huyu rais wa TFF, kama namzungumzia Wallace Karia. Sasa alienda kuomba msamaha, basi mambo yakaisha. Sasa kumbe kamati ya nidhamu ya TFF kukaa chini kamua kulishindilia ili hapa, na nena madhubuti kushindilia kwa za chini chini zinazosemekana kwamba ilisemekana Hajimanara alihakikisha kwamba Azizki mchezaji kutoka Burkina Faso anaingia, na issue kubwa ya siku ya wananchi, nazungumzia tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka 2022, kwa maana kilele kitaanza tarehe 1 mpaka tarehe 6 ndio itakuwa mwisho, ndio itakuwa mcheza ndio issue ya wananchi itakuwa imeisha hapo. Sasa usemaji huu bwana ni moja kati ya watu ambao wanashirisha sana michezo. Sasa huenda wanasemekana kwamba wale TFF waliona kama kwa wivu fulani. Sasa kumbe bwana hawakupendezwa. Hawakupendezwa na ndio walichokifanya. Sasa mashabiki bwana walisema kwa nini msemaji wa Yanga akaziwe hivi alafu msemaji wa Simba, hapa namzungumzia meneja wanamzungumzia Ahmed Ally, naye alishakashifu kusema kwamba hizi mechi za nani zetu ni dhaifu sana kwa maana TFF. Sasa kumbe mashabiki bwana wakiingilia kati ili hapa, na kumbuka kabisa sisi wanajabali tulikuwepo pale na Hajimanara akapewa adhabu kwa maana atafungiwa miaka 2 na asijihusishe na soka, sio soka la ndani ya nchi bali hata nje napo asijihusishe. Lakini pia akapigwa faini ya milioni 20. Sasa Engineer Hersi, hapa namzungumzia rais wa timu nzima ya Yanga, Akaamua akae chini na wa ndugu zake, kwa maana nazungumzia crew nzima, secretariat, akae nao chini na wazungumze vitu vingi kadha wa kadha kuhusu Haji Sunday Manara. Na kikao kilikuwa kikubwa kweli kweli, ambapo wamezungumza vitu vingi kweli kweli. Sasa huyu Engineer Hersi akaamua akazungumze na uongozi wa TFF, kwa maana msemaji wao, namzungumzia msemaji wa klabu ya Yanga, namzungumzia Haji Sunday Manara, ahurumiwe na asamehewe kwa sababu wanaelekea katika siku ya wananchi ambapo itafanyika tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka 2022. Sasa kumbe bwana Engineer Hersi of course ni mtu mmoja mwenye busara sana, na ndio maana wana respect the way. Yeye ana maneno mengi kama wengine, lakini pia yeye kwake ni anachapa kazi. Sasa kumbe bwana akazungumza na uongozi wa TFF na akazungumza na rais wa TFF, wakakubaliana kumpunguzia adhabu Haji Sunday Manara. Kumbe bwana Manara ashapunguziwa adhabu sasa hivi na yupo huru, na atabakiwa tu kudaiwa sio chini ya shilingi milioni 20 kwa ajili ya kuvunjia heshima rais wa shirikisho la mpira nchini Tanzania. Hapa namzungumzia Wallace Karia ndani ya TFF. So msamaha kwake umekuwa kama babu kubwa kwa sababu na umekuwa big love kwa mashabiki wa timu ya Yanga nzima. Sasa kumbe msamaha bana kashasamehewa bana sasa hivi Haji Sunday Manara na yuko huru, na GSM ambayo ni ndio anahakikisha kwamba ni anaicontrol Yanga nzima, yeye ameshampa milioni 20 uongozi wa TFF na mambo yamekaa sawa sawa. So niwatie tu furaha kubwa kwa sababu wachezaji wa Yanga basi msamaha umeshapitishwa na sasa hivi ninavyowaambia Haji Sunday Manara yuko huru, na tarehe 6 mwezi wa 8 2022 basi mambo yatachimbika maeneo ya Mkapa pale, kwa kutachimbika zaidi. Cha msingi tu sherehe kubwa sana tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka 2022, huku watani wa jadi wakiongozwa na meneja wao anamzungumzia Ahmed Ally atakiwakilisha tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2022, kwa maana anazungumzia Simba Day. Sasa mambo yatakuwa makubwa kweli kweli, tungojee mazuri. Je, msamaha wake utazidi kuendelea kuwa msamaha kama msamaha au msamaha utakuwa ni kama kigeugeu? Niachie comment yako chini na sisi kama wana wa Rich Sport tutakuja kuijibu. Mimi naitwa Richard Sanga. Subscribe kwa wingi, utakuwa umetisha zaidi. Tukutane tena muda na wakati kama huu. Tuseme tu chao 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 chao. Asante.